Yes, mambo vipi popote pale ulipo, karibu sana. Hapa ni ChazBeda TV na huu ni Mchakato Jimboni. Mchakato Jimboni ni kipindi mahususi kabisa ambacho kinapita huku na kule kuangalia hali imekaje, hali ya kisiasa, lakini pia vuguvugu kuelekea uchaguzi wa mwaka huu, uchaguzi mkuu wa kumchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge. Sasa hapa kwenye Mchakato Jimboni bado tunaangalia kata mbalimbali, tunazunguka huku na huku kuangalia kata mbalimbali, vuguvugu la uchaguzi likoje, hali ya kisiasa ikoje, lakini pia tetesi zinasemaje, nani ni nani, nani anasema atafanya nini ama amefanya nini, wale walioko madarakani ambao wanataka kutetea nafasi zao, hali zao zikoje, lakini wale wapya ambao wanatajwa tajwa na wenyewe, yote hayo tutakwenda kuangalia. Na hii ni Mchakato Jimboni, na hasa tukijikita kupata kusikiliza mtaani tetesi zinasemaje. Sasa katika Mchakato Jimboni leo hii tuko kwenye kata ya Kiutu, kata ya Kiutu katika halmashauri ya Arusha, Arusha DC, ambapo wengine wanasema jimbo la Arumeru Magharibi. Lakini kabla ya kuanza kuangalia mchakato katika kata hiyo ya Kiutu, na hususan tukizungumzia masuala ya udiwani, hali ikoje pale, basi moja kwa moja nikukumbushe, ili kupata habari mbalimbali kupitia ChazBeda TV, tafadhali usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe. Subscribe hapo ChazBeda TV, hapo subscribe, bonyeza hapo, moja kwa moja unakuwa wa kwanza kupata habari punde zinapotokea sehemu mbalimbali, habari za kijamii, siasa, michezo, tamaduni, uchumi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kata ya Kiutu ni miongoni mwa kata 27 zilizopo katika jimbo la Arumeru Magharibi, halmashauri ya Arusha DC. Kata hii ya Kiutu diwani wake ni Mheshimiwa Malaki Marambo, ndio diwani wa kata hii ya Kiutu ambaye aliingia madarakani kama diwani wa kata hii ya Kiutu mnamo mwaka 2020. Kabla ya hapo, kwa maana ya nyuma, kabla ya Mheshimiwa Malaki Marambo kuingia kwenye kata hii kama diwani wa kata hii ya Kiutu, ilikuwa na diwani mwingine ambaye ni diwani aliyetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Sirikwa. Mheshimiwa Sirikwa ndio alikuwa diwani wa kata hii maarufu sasa kwa jina maarufu anamuita Baby. Jina lake la utani ni mtu fulani mcheshi mcheshi hivi, wakimwita Baby, ni mtu anapenda utani na nini. Huyu aliingia mwaka 2015 kwenda 2020, lakini kama ilivyo madiwani wengi wa Chadema na viongozi wengi wa Chadema ikiwemo wabunge waliunga juhudi mkono. Mheshimiwa Sirikwa naye alikuwa ni miongoni mwa waliounga juhudi mkono, kwa hiyo hakumaliza awamu yake hii katikati pale alijiunga na Chama cha Mapinduzi na mpaka anamaliza awamu ile mwaka 2020 alikuwa ni diwani wa Chama cha Mapinduzi. Lakini 2020 yeye hakuingia kwenye kinyang'anyiro kile, alisema inatosha, hivyo akaamua kupumzika. Baada ya yeye kupumzika, ndipo sasa tukapata diwani mpya aliyeingia kwenye kata hii ya Kiutu. Huyu si mwingine bali ni Mheshimiwa Malaki Marambo. Kata ya Kiutu kihistoria ni kata ambayo ina ukaribu, ni kata ambayo imepakana na kata ya Sokontu. Mwanzoni ilikuwa ni kata moja, Sokontu na Kiutu, lakini baadaye katika mgawanyo wa zile kata ili kufanya huduma za kijamii kuwa rahisi zaidi, kurahisisha huduma za kijamii, kata hii ikagawanywa Kiutu na Sokontu ikajitegemea. Kwa hiyo ni kata inayojitegemea. Lakini pia Oltroto na yenyewe ambayo imepakana na Kiutu, eneo la Olgilai lile, basi moja kwa moja likahamia kwenye kata hii ya Kiutu. Kwa hiyo kata hii ina jumla ya vijiji vinne: kijiji cha Olgilai, kijiji cha Kiutu, kijiji cha Sekei na kijiji cha Engorika. Jumla ya vijiji vinne vinapatikana katika kata hii ya Kiutu, vikiwa na vitongoji zaidi ya 10 katika kata hii ya Kiutu. Kama alivyosema diwani ni Mheshimiwa Malaki Marambo. Alipatikanaje? Katika mchakato wa kumpata Mheshimiwa Malaki Marambo, kwanza niseme wakati ule 2020 kwenye kura za maoni za Chama cha Mapinduzi, yeye binafsi kuonyesha nia, hakuwa hakitaka kugombea nafasi ya udiwani kata ya Kiutu. Alikuwa hapendi kuingia kwenye ulingo wa kisiasa. Yaani kitaaluma yeye ni mhasibu, taaluma yake ni mhasibu na kupenda. Lakini baada ya chama kuangalia na hasa ukizingatia diwani aliyekuwa madarakani, yeye aliamua kuacha kwamba jamani, inatosha, tafuteni mwingine. Chama cha Mapinduzi kilipepesa macho huku na kule, nani ambaye anatufaa kubeba jahazi hili?
Na ndipo ilipomwona Malaki Marambo, kwa sababu chama kinasema si vibaya kwa wale ambao mtawaona wana sifa za kuwa viongozi. Yes, si vibaya. Chama kinasema si vibaya kwa wale ambao mtawaona wana sifa za kuwa viongozi kuongea nao, kujaribu kutengeneza ushawishi, jamaa inaweza kaingia ukatusaidia huku. Kwa hiyo Mheshimiwa Malaki Marambo, Chama cha Mapinduzi kilimfuata viongozi. Mheshimiwa, vipi unaonaje ukachukua fomu hii na ukaingia kwenye kinyang'anyiro? Akasema, bwana mimi siasa siwezi bwana, mimi sitaki mambo ya siasa. Akamwambia, mheshimiwa ingia. Kwa hiyo yeye aliingia 2020, aliombwa kugombea nafasi ile 2020. Chama kilimpa heshima hiyo na akaingia katika kinyang'anyiro kile. Watu kadhaa waligombea na yeye katika kura za maoni, lakini kwa kuwa kwa heshima yake mtu fulani muungwana, mstaarabu, asiye na makuu, mpenda watu, basi moja kwa moja alipata kura za heshima. Kura zake zilimiminika kwenye kura za maoni na akachaguliwa kwa kishindo kabisa kuwa diwani wa kata hii ya Kiutu. Popote pale ulipo, huu ni Mchakato Jimboni. Hapa ni ChazBeda TV na hapa tuko kata ya Kiutu tukiangazia siasa za hapa kuelekea uchaguzi wa mwaka huu, na hasa mchakato wa udiwani, hali ikoje? Akaingia madarakani Mheshimiwa Malaki Marambo. Katika kinyang'anyiro kile walichuana na wengine kadhaa ambao waligombea, lakini yeye kama alivyosema alipata kura za heshima kabisa, akafanikiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro kile kuwa diwani. Muda wote akiwa diwani amekuwa ni diwani mtumishi wa wananchi, mpenda watu, anayejitoa kwa ajili ya watu, mwenye dhamira ya dhati ya kutumikia watu. Aliingia kwenye udiwani kwa kuombwa, na baada ya kukubali wito ule, ombi lile, akaona sasa ana jukumu la kusaidia watu wa Kiutu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya mheshimiwa diwani awe miongoni mwa madiwani wa pekee kabisa katika kulinganisha na madiwani wengi ni nia yake ya dhati ya kutoa utumishi kwa watu anaowaongoza. Mheshimiwa Malaki Marambo amefanya mengi kwenye kata yake katika masuala ya maendeleo ya kijamii, kusaidia ushirikiano katika shughuli mbalimbali za kijamii, kuwa karibu na wananchi wake na kuwasaidia na mambo mengine kama hayo. Lakini kubwa zaidi ambalo ukilitaja hili ama ukitaja kata ya Kiutu, ukazungumzia mchakato wa uchaguzi, mchakato wa diwani, ukamtaja Malaki Marambo, usipolitaja hili utakuwa hujakamilisha habari. Habari haijakamilika, itakuwa bado haijakaa sawa sawa. Malaki Marambo, kata ya Kiutu ni miongoni mwa kata ambazo zilikuwa hazina shule ya sekondari, hazina shule ya sekondari kabisa, na hili liliwaumiza wananchi kwa muda mrefu. Watoto wakienda maeneo mambali kutafuta elimu, kwenda kusoma na kadhalika, miaka nenda rudi, toka kuanzishwa kwa kata hiyo ya Kiutu. Mheshimiwa Malaki Marambo alivyoingia madarakani alisema tutajitahidi kuhakikisha tunapata shule ya sekondari. Alifanyaje? Alifanya jitihada kwa kushirikiana na WDC, viongozi wake wa serikali na wa chama, lakini bado hakufanikiwa kupata hiyo sekondari. Lakini mwisho wa siku yeye binafsi aliona atoe eneo lake binafsi, eneo lake binafsi. Imagine mtu ametoa eneo lake binafsi ili ijengwe shule ya sekondari, kwa sababu pale kulikuwa changamoto kubwa ya ukosefu wa ile shule, ni kwa sababu kulikuwa hakuna maeneo ya kujenga hiyo shule. Kwa hiyo alitoa eneo lake binafsi ili ijengwe hiyo shule ya sekondari, na kwa kweli ndoto zake, malengo yake, dhamira yake ilifanikiwa. Baada ya kutoa eneo lake, shule ikajengwa. Hivi ninavyoongea kuna shule ya sekondari Kiutu, Kiutu Sekondari, na wanafunzi wanaendelea kupata elimu pale, wanajimwaya mwaya. Anasema astahilie heshima apewe heshima, astahilie pongezi apewe pongezi. Kwa hili wananchi wote wa Kiutu wakasema kwa kweli hapa tumempata kiongozi, kiongozi mwenye dhamira na nia ya dhati kabisa ya kusaidia watu. Sekondari inaendelea na maisha yanaendelea pale Kiutu. Sasa historia imeandikwa kwamba tunayo shule ya sekondari Kiutu, lakini yote hiyo katika shule hii ambayo itakaa miaka nenda rudi, mamia ya miaka, bado historia itaendelea kumkumbuka Malaki Marambo kama mtu ambaye alitoa eneo lake kwa ajili ya ujenzi wa shule hii ya sekondari. Nilikuwa naelezea tu mchakato tulipotoka mpaka tulipo sasa hivi. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi, hali ikoje? Hali iko hivi. Tetesi mtaani kwa mujibu wa Mchakato Jimboni na ChazBeda TV. Tetesi za mtaani ni kwamba kumekuwa kimya kabisa, Hakuna wanaofurukuta au wanaojitokeza kuwania nafasi ile ya udiwani, na sababu ni heshima kubwa aliyojenga Mheshimiwa Malaki Marambo. Lakini yeye binafsi anaonyesha hajaonyesha nia ya kutaka kuendelea na nafasi hiyo, na mara nyingine amekuwa akisema mimi siendelei, inatosha, mimi siendelei, inatosha. Lakini watu wanamwambia chonde chonde, mheshimiwa, endelea, endelea. Yeye anasema hapana, atafute mwingine, inatosha. Lakini watu wanamwambia endelea. Juzi kwenye msiba wa mama yake mzazi na Mheshimiwa Malaki Marambo, mama yake mzazi ambaye juzi watu walifurika pale kanisani kwa ajili ya kumsindikiza katika safari yake ya mwisho mama yake Malaki Marambo. Mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha DC akitoa salamu kwa niaba ya halmashauri alisema kwamba Mheshimiwa Malaki, namnukuu, Mheshimiwa Malaki Marambo, tunajua umefanya mengi makubwa na mazuri kwenye kata hii, lakini bado hujamaliza. Tulikuomba kati ule 2020 utusaidie we diwani, ukakubali, umeingia, umefanya makubwa na mazuri, lakini bado hujamaliza. Mheshimiwa Marambo, tafadhali usiwaache watu hawa. Na umati mkubwa uliofurika pale msibani, pamoja na huzuni na majonzi, lakini walishangilia kwa kupiga makofi, wakimpigia mheshimiwa aliyetoa hoja ile, kuonyesha kwamba wanakubaliana na alichokisema Mheshimiwa Dr. Ojung'u Salekwa, mwenyekiti wa halmashauri, kwamba Malaki Marambo anapaswa kuendelea na nafasi ile ya udiwani ili amalizie alichokianza. Hizi ni tetesi na uhalisia uliopo kwenye kata ya Kiutu. Katika pitapita hatujasikia wengine wapo au wanataka kuwania nafasi, lakini inawezekana wapo na ni demokrasia. Inawezekana wapo wanahofia tu labda kwa sababu muda bado haujatangazwa, haijawa rasmi kwamba watu wakajitangaze kwamba wanachukua fomu. Inawezekana ikitangazwa watajitokeza, lakini pia inawezekana wanahofia kwamba hivi nikichukua fomu mbele ya Mheshimiwa Malaki Marambo watu watanielewa kweli? Kwa hiyo kwako inawezekana wako wanaotamani lakini wanasikilizia. Inawezekana wako wanaotamani kuchukua nafasi ile kumrisi mheshimiwa, lakini wanasikilizia na pengine wanamsikilizia yeye mwenyewe, labda kama akisema mimi siendelei, basi wajitokeze ama vinginevyo. Lakini yote kwa yote, huu ni mchakato majimboni, na hapa ni kata ya Kiutu. ChazBeda TV imetia kambi hapa kupata tetesi na maoni ya wananchi mbalimbali, kujua wanasemaje kuhusiana na sakata zima ama swala zima la udiwani mwaka huu 2025 kwenye kata hii ya Kiutu. Hizi zinabaki kuwa ni tetesi. Inawezekana wapo wanaotaka kuwania nafasi ya udiwani kwenye kata hii ya Kiutu. Ni demokrasi, muda ukifika hakuna anayekatazwa yoyote ruksa kuchukua fomu na kujinadi mbele ya wananchi, wananchi waamue. Asante sana kwa leo. Mchakato jimboni hakuna la ziada. Ni washukuru wote ambao tunaendelea kufuatilia ChazBeda TV. Kama alivyosema, usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe hapo, ChazBeda subscribe pale, unaweza kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali zinapokuwa zinatokea. Asante sana na hadi wakati mwingine, mimi sina la ziada. Wakati mwingine atakuwa ni kata gani? Endelea kufuatilia ChazBeda TV. Bye bye.